Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Kwenye maisha ya mwanadamu kwa kawaida kuna siku ambazo anakuwa na huzuni, lakini kuna siku za furaha. Bila shaka na leo kwa wana Yammy Yami kwa ujumla wetu ni siku ya furaha. Nitakujuza furaha hii ni inahusu nini. Natumai hujambo mtazamaji, lakini kwanza tunamshukuru Mungu kwa siku hii adhimu kutufikia, na bila shaka kwa mmoja wetu tumependeza. Hapa ni katika red carpet, bado hatujafika ukumbini, lakini hapa pia tutazungumza na watu mbalimbali, watu mashuhuri, kuna wasanii hapa, kuna wasomi wa kaswida, lakini kuna viongozi tutazungumza nao hapa kabla ya kuenda ukumbini na kufahamu huko kuna nini. Lakini mambo ni matamu, Yammy Yami hawajawahi kuharibu. Hapa naye mmoja miongoni mwa wasomi wa kasida, huyu ni Ukhti Adila huyu ambaye tutazungumza naye hapa. Karibu ukhti. Assalamu alaikum. Umependeza kweli kweli.
Asante, hata wewe pia umependeza.
Mambo ya wapi hayo? Naona damshi damshi.
Haya leo ni mambo ya Yammy Yami, hapana chezea. Kama nilivyosema, kwa hiyo na Yammy Yami leo furaha, vicheko kama vyote.
Labda watu watarajie nini leo, siku ya leo, kwa sababu Yammy Yami imetimiza bila shaka miaka 3, lakini hatujawahi kuona shughuli kama hii. Leo watarajie nini?
Watarajie mazuri kwa sababu tutatumbuiza pale, tutatoa mambo mazuri mbali mbali. Kwa kweli watarajie mazuri tu.
Asante. Ni Ukhti Adila bila shaka. Mimi naipenda Yammy Yami na Ukhti Adila bila shaka.
Na mimi naipenda Yammy Yami.
Wewe je?
Yammy Yami TZ.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiukweli leo tarajia ni mazuri kutoka katika kampuni yetu ya Yammy Yami. Mtapata mazuri inshallah na mutafaidika.
Kuna kaswida moja ambayo naipenda, ile inasema naipenda mimi. Hebu wape kidogo.
Naipenda mimi Yammy Yami, ni chaguo letu la moyoni.
Mambo hayo. Kama wewe upo nyumbani, bila shaka hatuwezi kukuacha mkono, kwa sababu timu Wahida na timu Sulesh akiwa kameramani wangu yupo hapa. Kwa hiyo hatutakuacha mkono, utashuhudia shughuli hii, hatuwezi kukunyima. Tunawapenda wote Yammy Yami, sote tunawapenda kama tunavyoipenda.
Mimi ninachotaka kuambia ndugu watazamaji, nawaomba muichague bidhaa za Yammy Yami, kwani bidhaa za Yammy Yami ni bidhaa bora, makini, madhubuti na zenye ubora ndani yake, na bidhaa zake ni rahisi, bei nafuu. Mimi binafsi naipenda Yammy Yami. Wewe je?
Asante sana, asante sana Wahida. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo adhimu, siku mwanana kabisa. Of course tulikuwa tukisubiri kwa hamu kabisa, tumekuwa na bashasha nyingi, lakini walillahi alhamdu imeshafika salama kabisa. Bila shaka wataona mengi sana ndani, watashuhudia mengi sana ndani, na mimi nawaambia kwamba wawe nasi kwa sababu Yammy Yami siku zote imekuwa ikiandaa vitu bora, imekuwa ikifikiria vitu beta zaidi. Kwa hiyo kimsingi tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana, asante sana.
Asante sana. Ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika hafla yetu hii ama shughuli yetu hii ya Yammy Yami Day. Bila shaka wapo wengine mashuhuri, endelea kuungana nami, atakuwepo mkurugenzi hapa wa Yammy Yami, tutazungumza naye, lakini viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo taasisi za kiserikali ambazo zimeleta wawakilishi wake hapa, nazo pia zitapata nafasi ya kuzungumza nasi na utashuhudia hafla hii. Lakini namuona bibi hapa, mwanadada mwingine ambaye tupo naye Yammy Yami, bila shaka uwaelezee jina lako halafu utuambie leo, siku ya leo unaizungumziaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maida.
Siku ya leo ni siku nzuri sana kwa kweli. Yammy Yami tumeandalia mambo mazuri matamu na mengi kabisa, na mnatakiwa kuangalia. Ikiwa hujapata mwaliko wa kushiriki, basi hatukuachi nyuma. Hakika kuna TV ambazo zitaonyesha na mtajifaidia na mtafurahika kwa kweli. Leo tuna mengi ya kuyafanyia. Naam.
Ni Maida huyo, ni timu ya Yammy Yami. Maida, leo umependeza hatari, sikukuona ukiwa hivi.
Asante.
Ni mambo ya wapi hayo Damshi?
Haya. Yammy Yami, Yammy Yami, naam kabisa.
Bila shaka Yammy Yami imehusika kabisa. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Yammy Yami ndio mpango mzima.
Sawa. Lakini namuona mkurugenzi wetu wa Yammy Yami. Bila shaka leo utapata fursa ya kumsikia ni kitu gani hasa katika shughuli hii ambacho tunakitarajia Yammy Yami wametuandalia kitu kikubwa. Nadhani mkurugenzi anaweza akatuelezea haya. Mkurugenzi, karibu kwa heshima yako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Nashukuru.
Kwanza mashallah umependeza sana.
Asante mkurugenzi ameweza kunisifu. Jamani, mambo ya Yammy Yami hayo. Yammy Yami haina uchoyo. Huyu ni mkurugenzi wetu Mr. Mohamed. Leo atatuambia tutarajie kuona nini kikubwa hasa siku ya leo. Labda Yammy Yami watazindua kitu kipya au nini zaidi hasa.
Kwa kweli siku ya leo is going to be amazing. Ni siku ambayo ni special kwa sababu ni siku ambayo Yammy Yami imetimiza miaka 4. Kwa hiyo ni siku ya kuweza kuwashukuru wateja ambao wao ndio walitufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo ni siku ya kuweza kutoa shukrani maalum za kipekee kwa customers. That's number one. Namba mbili, kuweza kusikiliza changamoto za wateja, nini ambacho kwamba kinawakwaza na wao wanatoa ushauri gani. Kwa hiyo ni siku ya leo kuweza kupata changamoto kutoka kwa wateja. Number 3 ni siku ya kuweza kuvuna wateja wapya. Kwa kweli Yammy Yami inakata mbuga, inakata mawimbi. Kwa hiyo kila siku kuna new application, new applicants.
Kabisa.
Kila mtu anataka kujiunga na Yammy Yami. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na wateja wapya, akina rafiki yangu Shabed. Hawa wote ni watu wapya ambao wanataka kujiunga na jeshi la Yammy Yami. Kwa hiyo tunasema usibaki nyumbani. Leo ni asiye mwana aeleke abebe nini jiwe. Kwa hiyo hiyo ndo siku maalum ya leo, Yammy Yami Day.
Nikushukuru mkurugenzi wetu, lakini zaidi tutaweza kusikia ukishapanda jukwaani mengi zaidi, nadhani mazuri zaidi tutayasikia hapo. Na mtazamaji, usiache kuangalia hii Yammy Yami TZ kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi kuhusiana na siku ya leo. Hii ni red carpet tu, lakini mchezo mzima upo ndani.
Yammy Yami TZ.
Naam, wana Yammy Yami ni wengi kabisa siku ya leo, lakini na watu wa kawaida, wanajamii wapo hapa, wakiwemo viongozi na mataasisi mbalimbali ya kiserikali yatakuwepo na utabahatika kuyaona kupitia red carpet. Lakini hapa naye mwana Yammy Yami mwingine, huyu si mwingine, anaitwa Fadhila. Mami Fadhila, leo kwa kweli sijakujua. Welcome kwenye red carpet, umependeza sana. Hongera. Wasalimie watazamaji.
Assalamu alaikum.
Nani amekupendezesha namna hiyo?
Hii hakuna mwingine zaidi ya Yammy Yami. Yammy Yami ndo kila kitu, hakuna kama Yammy Yami.
Kabisa, hakuna kama Yammy Yami. Naipenda mimi ya kasida, naipenda sana.
Yammy ni chaguo letu la moyoni.
Hakika leo Fadhila, tutarajie nini kwako?
Leo tarajie mengi sana, kwa sababu leo yatatokea mengi sana katika Yammy Yami Day. Na unaambiwa hakuna kama Yammy Yami. Yammy Yami ndo mpango mzima.
Kabisa kabisa, mengi mazuri.
Mtarajie mengi sana.
Na mtazamaji, wageni ni wingi na bado wanaendelea kuja, lakini Yammy Yami ni timu kubwa, bila shaka kuna viongozi wengi, lakini hapa nitakusogezea pia mhasibu wa Yammy Yami ambaye yeye anashughulika na kamati nzima zinazoendesha zoezi la humo ndani, ikiwemo mapambo, mambo ya vyakula nyamnyam, lakini mambo ya nidhamu na vitu vingine. Tutamsikiliza mhasibu leo, tunatarajia nini? Karibu mhasibu. Mamwona mhasibu huyo, mambo ya Yammy Yami ni white na red. Kapendeza sana.
Miami. Hii ndo Yammy Yami.
Kabisa.
Ya, hii ndo Yammy Yami.
Mhasibu, leo tutarajie nini huko ndani ikiwa wewe ni mkuu wa kamati zote za humu ndani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli siku ya leo niwaambie watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia TV yetu hii ama kipindi chetu hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa, Tutarajie makubwa sana kuyaona ndani. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipanga, ambavyo tumeviandaa. Kutakuwa na burudani za kutosha, kutakuwa na mambo mengi ambayo ni ya kufurahisha, ya kuburudisha, watu watafurahi na hakuna mtu ambaye atatoka akiwa hajafurahi katika siku ya leo.
Kabisa. Kwa hiyo hakutakuwa labda na kitu kipya ambacho wana Yammy Yami tutakiandaa leo ama?
Vitu vitakuwa vingi sana, ni surprise. Na hivi sitaki nivizungumze sasa hivi kwa sababu nataka watu waje wajionee. Kuna surprise nyingi sana ambazo zitafanyika humu. Kwa hivyo watu wawe tayari kusubiria surprise kibao ambazo zitaonekana leo hapa, na watakuja kufurahi sana, na wakaribisha sana katika ukumbi wa ZBC waje wajionee.
Kabisa. Hatari, mambo ni moto, tunaambiwa mambo ni mingi, lakini tumewekewa surprise. Bila shaka nikiwa Wahida Shabani hapa mbele na nyuma ya kamera Sulesh Mawezo, tutakufunulia hiyo surprise. Endelea kuangalia Yammy Yami TZ ili uone huko ndani kutakuwa na nini. Hatutakuacha nyuma, endelea kuwa nasi. Bila shaka mtazamaji, mambo ni moto, mambo ni mazuri, na pembeni yangu kama unavyoona hapa niko na Kifani, msoma kaswida maarufu sana visiwani Zanzibar. Bila shaka ujitambulishe na uambie wewe ni kutoka kundi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Juma Faki kutoka Almadrasatul Qadriya Amani Zanzibar. Sitoki kwenye kundi, natoka madrasa.
Kabisa, bila shaka utakuwa unamfahamu, lakini hebu jiulize kwa nini yeye yuko hapa halafu wewe ushindwe kuingia katika Yammy Yami. Juma, wape siri hasa ya Yammy Yami, kwa nini upo hapa leo?
Yammy Yami ndo kila kitu hapa Zanzibar. Yammy Yami ndo wanaotuweka pazuri. Yammy Yami wanatupendezeshea watoto wetu, familia zetu. Kwa hiyo Yammy Yami ndo kila kitu. Kwa hiyo ikiwa bado hujahudhuria, basi bado nafasi unayo ya kuja kushiriki.
Na tutarajie nini hasa leo kutoka kwako utakapoingia ukumbini?
Leo tutarajie vitu vizuri sana. Tutarajie vitu vizuri. Kuna kasida ambayo nitaizindua, sijawahi kuisoma popote, nitaianza leo. Ni kasida special kwa ajili ya Yammy Yami Day. Kwa hiyo wajiandae kuipokea vizuri.
Mambo ni moto. Kama utakuwa unaangalia channel hii ya Yammy Yami TZ, bila shaka huna haja ya kuweka pembeni macho yako. Endelea kuangalia, tutakujuvya mengi mazuri zaidi, na kama unavyosikia mambo matamu yapo mbele. Hii ni red carpet tu, mchezo mzima upo ndani. Na furaha jamani, hamjui mbele yangu namuona nani, lakini niwaambie hapa nipo na Mau Mpemba, ni msanii mzuri kabisa wa maigizo ya comedy. Mau Mpemba, sogea kwenye red carpet uje utujuze hapa. Mpaka Mau Mpemba yuko hapa. Hii si mambo ya kukosa, Yammy Yami si ya kukosa. Karibu sana Mau Mpemba.
Shakaribia.
Mau Mpemba ndio jina lako ama kuna kajina hapa unatubania bania?
Kwa sababu nikikwambia jina jengine wengine waweza sema si kweli. Wewe halikunikwe kwa njua jina le.
Hapana, simjui.
Basi Mau Mpemba.
Mau Mpemba. Huyu ni Mau Mpemba bwana, hataki kutuambia jina lake halisi. Lakini Mau, nina furaha sana leo kukuona. Kwa nini Yammy Yami?
Kwa sababu Yammy Yami ndo kila kitu, Yammy Yami ni habari ya mjini. Tunaweza pata kusema hivyo.
Yammy Yami ndo habari ya mjini.
Aka tuseme hujui.
Mambo mazuri kabisa, Yammy Yami ndio habari ya mjini. Waliopo nyumbani leo tunawaambia nini?
Waliopo nyumbani, kwa sababu watu wasema ufahamu uko wa aina tatu. Kuna miti hii inayojenga ufahamu, kuna msikivu, kuna muonevu, kuna na muhadisiwa. Sawa? Kuna wengine watasikia kupitia redio. Sawa? Kuna wengine wataona kupitia TV. Sawa? Kuna wengine tutakwenda kuwahadisia. Lakini kuna wengine tunjumuika hapa leo, tunataka tusherehekee hili jambo. Sote tuwe kitu kimoja.
Ni mambo ya Yammy Yami, watu wote kuwa kitu kimoja, lakini tutarajie nini leo Mau Mpemba ukiingia ndani?
Leo hapa tutarajie vitu vizuri sana, kwa sababu watu wasema huku ni wamasika hutumwi mtoto. Na kwa sababu leo watu wazima tupo, basi kila kitu kitakaa sawa.
Barabara kabisa, ni Mau Mpemba, bila shaka Yammy Yami haikumwacha mtu. Ukiwa nami Wahida Shaban na mpiga picha wangu Sulesh Mawezo, bila shaka tutakuonesha kile ambacho Mau Mpemba hapa ametuambia. Kuna wengine wataangalia kwenye TV, lakini kuna wengine watahadithiwa, lakini wengine watasikiliza, lakini sisi tutakuonyesha Yammy Yami hatuwezi kumwacha mtu. Karibu sana Mau Mpemba.
Anshakaribia, asante sana.
Haya. Naye hapa kiongozi mkubwa wa Yammy Yami, huyu ni General Manager, bila shaka atatuambia leo Tutarajie nini? Na yeye akiwa kama kiongozi hasa ataweza kutuambia mengi zaidi. Nimkaribishe kwenye red carpet uweze kumwona na kumsikia. Amependeza kama unavyoona, rangi ni nyeupe. Na nyeupe ya Yammy Yami imechaguliwa na nani?
Asante.
Naona
Nyeupe ndo rangi nzuri inopendeza machoni mwa watu. Yeah.
nyeupe na nyekundu, umependeza sana.
Nyeupe na nyekundu. Asante sana, nashukuru sana.
Leo tutarajie nini Chenga?
Leo tutarajie vitu vizuri, tutarajie kuona burudani za aina yake, lakini pia tutarajie kusikia bidhaa mpya ambazo tunatarajia kuzitambulisha leo. Kwa waliopo majumbani watarajie kusikia vitu vizuri. Yeah.
Kabisa. Na unaweza ukatudokeza labda mgeni rasmi atakuwa nani, ama unatuwekea surprise?
Leo katika warsha yetu hii mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Ayubu atakuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu hii ya leo.
Unawaambia nini waliopo majumbani?
Walioko majumbani nawaambia kwamba watarajie kusikia vitu vizuri ambavyo vinakuja kupitia kampuni yetu, bidhaa mpya ambazo tunatarajia kuzitambulisha, lakini pia watarajie kuja kuona burudani ambayo itafanyika hapa leo katika sherehe yetu hii ya kuadhimisha miaka 4 ya YAMMY YAMI. Yeah.
Unajua ukiwa una kitu kitamu bwana, sikufichi, muonjeshe na jirani yako. YAMMY YAMI ipo juu, na nataka nifahamu siri ya kwa nini YAMMY YAMI ipo juu.
YAMMY YAMI ipo juu kwa sababu tumepambana miaka 4 sasa na tunaendelea kupambana kila siku ndani ya Tanzania na hapa visiwani kwetu Zanzibar. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio yetu ni kupambana na kila kitu. Huwezi kufanikiwa kama hujapambana. Kwa hiyo tumepambana, tunaendelea kupambana, tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi tofauti na watu wengine ambao wanafanya. Tunafanya kazi like a family. Tunajituma kwa pamoja na ndio maana YAMMY YAMI tumeifikisha hapa leo. Hii ndio siri kubwa, lakini pia siri nyingine ya mafanikio kwamba tuna bidhaa bora za kimataifa kabisa. Ya bidhaa zinazosifika, bidhaa ambazo zimekubalika kwa wananchi kwa sababu ni bidhaa bora. Ya hiyo ndio pia siri nyingine ambayo.
Asante sana mtazamaji, wanasema usione chaelea kimeundwa. YAMMY YAMI wamepambana mpaka kuhakikisha inakuwa katika ubora ambao unakubalika, lakini sisi na YAMMY YAMI si wachoyo wa fadhila. Bila shaka General Manager amejaribu kukudambulia ni siri gani ambayo imewafanya wao kunufaika. Endelea kuwa nami Wahida Shabani, na nyuma ya kamera Sulesh Mawezo. Bila shaka sasa hivi ni wakati wa kukuingiza ndani ili kwenda kuona mambo mazuri, mambo matamu.
Kwanza nishukuru kwa kuweza kunialika katika shughuli hii kubwa ambayo leo imekusanyisha vijana wengi na wadau wengi wa YAMMY YAMI, na kwangu mimi si mara ya kwanza, tumewahi kushiriki hata mwaka uliopita katika shughuli kubwa kama hii. Kwa hiyo ni taasisi ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu sana, na kupitia hilo ndio maana hata wakitualika tunakuwa tunashindwa kuacha kuja, hata kama ni muda mfupi, lakini lazima tuje ili tuweze kushirikiana nao, kwa sababu ni taasisi ya vijana ambao wamejikusanya pamoja kwa ajili ya kufanya mambo mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Ingawa kuna mambo wanafanya kibiashara, lakini pia kuna mambo mengi wanafanya kwa kusaidia jamii. Tumeona hata kwenye kipindi cha kupambana na gonjwa la corona wamejitoa mstari wa mbele kabisa kuweza kutoa misaada kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tushirikiane nao pamoja, kwa sababu lengo letu tuweze kuona serikali wenyewe, lakini na pia jitihada za watu binafsi na jitihada za mtu mmoja mmoja, taasisi kama taasisi. Nafikiri ni jambo jema tukipata taasisi kama hizi ambazo zinajitoa, basi na sisi hatuna budi kushirikiana nao ili tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya maendeleo na faida ya watu wetu ambao tunaongoza.
Na wanajamii unawaambia nini kuhusiana na utumiaji wa bidhaa hizi za YAMMY YAMI?
Mimi wito wangu kwao ni kuendelea kutumia, kwa sababu najua wanatumia. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kuzitumia. Hatujawahi kusikia kupata malalamiko, na hata zile taasisi zetu za viwango ambazo zimekuwa zikikagua hatujapata malalamiko kuhusiana na bidhaa za YAMMY YAMI. Kwa hiyo nafikiri bidhaa nzuri ambazo hazina mashaka. Kwa hiyo ni vyema wakiendelea kuzitumia, na popote pale inapotokezea tatizo ni vyema tukawasiliana, basi nafikiri litarekebishwa vizuri, sababu ni vijana wetu wazalendo wanajitoa kwa ajili ya watu wao.
Taasisi ya YAMMY YAMI imeona umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika mchakato wa uchaguzi. Manake kwamba kwa nini tume ya uchaguzi na YAMMY YAMI? YAMMY YAMI kwa sababu haipo kibiashara zaidi, tumefahamiana, ipo hata kushirikiana na jamii katika mustakabali mzima wa taifa. Ndiyo maana wakafikiria wazo jema la kwenda kuihamasisha jamii yetu ya Kizanzibari kushiriki katika mchakato wa uchaguzi kwa salama na amani. Sisi tunawashukuru sana YAMMY YAMI kwa kushirikiana nasi Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar leo hii kuandaa kasida hii mahasusi Ambayo inakwenda kuzinduliwa, kasida mahsusi ya kuhamasisha ushiriki wa uchaguzi wa amani kwa wananchi wote wa Zanzibari, lakini pia vile vile Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana taasisi ya YAMMY YAMI na tunaahidi Tume ya Uchaguzi tutaendelea kushirikiana nao taasisi ya YAMMY YAMI. Baada ya uzinduzi wa kasida hii mahsusi itapigwa katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia vile vile tutaisambaza kwa wadau bure bila malipo ya aina yeyote.